Na watu ambao tendo la ndoa linakuwa gumu, simama. Haya, sogeni hapa mbele. Simameni hapo chini hivi hapa pote hapo. Hapa mmekaa pea au mmekaa moja moja? Kama uko na mke wako nyanyueni mkono hivi. Kama uko mwenyewe baki mwenyewe tu. Hebu wewe mkono mmoja weka tumboni. Ndio. Alafu mwingine hebu ninyoshe hivi hivi. Ulete hivi, ndio. Natuma nguvu ya Mungu kurekebisha hapo ndani. Niangalie. Ndio. Huu mkono weka hapa. Ndio. Niangalie. Na kufungua kuanzia hapo. Huu mkono weka hapa. Huu mkono wako weka hapa. Free. Wewe weka mkono wako hapo. Ngoja nirudi hapa. Weka hapo. Teremsha kidogo, ndio. Naondoa hicho kitu ambacho nakiona hapo. Kitoweke. Free. Nyinyi mlianza kuishi lini?
2012 ndio tulianza mahusiano. 2012.
Muda mrefu. Maishi muda mrefu.
Ndi muda mrefu sana.
Mna experience matatizo katika ndoa?
Ndio.
Yaani sio kwamba nauliza swali, nasema mna experience matatizo katika ndoa.
Ndio, nabii.
Hey, hii issue yenu nyinyi ni kubwa kidogo. Kuna vitu naona vinachukuliwa vinaondoka kwenu, vinaondoka. Kwa kuwarehemu narejesha kila kilichoibiwa. Kila kilichoibiwa narudisha kirudi kwenu. Mnyanyue tena. Wewe unaishi na nani? Umezaa?
Eh.
Mtoto wako yuko wapi?
Babake amemchukua.
Ni mtoto wa kwanza.
Eh.
Yaani wewe umezalishwa halafu mtoto akachukuliwa.
Mm.
Kwa hiyo unaishi mwenyewe.
Eh.
Unajua maana ya kitendo hicho?
Sijajua.
Maana yake ni wewe ni tasa katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kuna aina ya pepo la tasa ambalo umetupiwa katika ulimwengu wa roho, umetupiwa. Na hebu niangalie kwenye macho. Naliona ile pepo hilo, aina hiyo, naliona nikikuangalia, naliona ile hapo. Naliona ile. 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 Naliona wote jamani? Ile. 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 Hebu huu mkono, nipe huu mkono. Weka hapa kwenye kizazi. Hapo tuteremsha chini. Huu mkono mwingine usogeze kwangu. Haya, kuanzia sasa niangalie na kufungua kutoka katika hili pepo ambalo naliona kwa mamlaka aliyonipa Yesu. Haya, likuache sasa. Likuache sasa. Nasema likuache sasa. Litoweke kabisa na lisirudi kwako. Free. Uko huru. Naangalia, namalizia. Wewe Katika umri wako na mambo uliyoyafanya kuhusu mahusiano ni mambo mengi sana, na mpaka sasa hivi ni kama mtu aliyebaki, aliachwa ukiwa katika ulimwengu wa roho. Umeachwa ukiwa. Umeachwa ukiwa katika ulimwengu wa roho. Ninarudisha thamani yako kuanzia tarehe ya leo. Nairudisha. Nairudisha thamani yako katika ulimwengu wa roho iliyokuwa imeibiwa, imepotea, ili usumbuke, uteseke, ukatupiwa kitu ambacho kitakutesa, utazunguka kila sehemu ukiteseka. Narudisha thamani yako kuanzia sasa. Nyanyueni mikono yenu. Kuanzia sasa napuliza pumzi ya uhai kwenye maisha yenu ili kurudisha uwezo wa kimapenzi kwenye maisha yenu kote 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 kote. Imekuwa kwako. Sema nimepokea na imekuwa kwangu. Unaweza kurudi.